Kesha la asubuhi, Agosti 29 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako tunakushukuru kwa nafasi nyingine ya uhai ambayo umetupatia. Wako wenzetu wengi waliolala mauti, na si kwamba sisi ni wema kuliko wao, ila ni kwa sababu ya neema yako ya pekee maishani mwetu, na tunakushukuru kwa hilo. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiwa na dhambi zetu, tunaomba ukatusafishe. Tunazo haja zetu mbalimbali, wewe ukatende sawasawa na mapenzi yako katika maisha yetu. Tunaomba uwaponye wagonjwa, kwa wale waliovunjwa mioyo yao ukawape faraja. Neema yako idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina. Somo la leo linasema mkono wa Mungu wa msaada. Limejengeka katika kitabu cha Marko sura ya 16 na ile aya ya 15. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yohana 3 aya 16 na 17. Upendo wa Mungu unawakumbatia wanadamu wote. Yesu katika kutoa utume kwa wanafunzi alisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Wote waliowekwa wakfu kwa maisha ya Kristo wametengwa maalum ili kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzao. Mioyo yao itadunda kwa kupatana na moyo wa Yesu. Shauku aliyo nayo Yesu kwa ajili ya nafsi za watu wake itadhihirika ndani yao. Sio wote wanaoweza kujaza sehemu moja katika kazi, lakini kuna mahali na kazi kwa ajili ya wote. Kila kipaji kinapaswa kutumiwa kwa ajili ya maendeleo ya ufalme wake na ya utukufu wa jina lake. Kristo anatamani sana kuwatumia vijana katika huduma yake. Anahitaji wamishonari. Maeneo ambayo hayajafikiwa ulimwenguni kote huita mbingu kwa ajili ya watendakazi. Ikiwa vijana watajitoa kwa Mungu, atawapatia hekima na maarifa, akiwaandaa kwa ajili ya huduma. Ikiwa watajiweka wakfu kwake, atawafanya kuwa vyombo vya kuleta heshima, ambavyo ndani yake atamimina mafuta ya thamani ya Roho ili yatolewe kwa wengine. Mkono wa Mungu wa msaada. Hivi ndivyo muwezavyo kuwa ikiwa mtajisalimisha katika utunzaji wake. Kwa kila mtu ambaye anajitoa kwa Bwana kwa ajili ya huduma, pasipo kuzuia chochote, anapewa uwezo wa kupata matokeo yasiyo na kipimo. Mungu atafanya mambo makubwa kupitia kwa watu hawa. Kwa vijana wa kike na wa kiume, kadhalika na kwa wale walio watu wazima, Mungu atawapa nguvu kutoka juu, wakiwa na akili zinazoweza kubadilika, mikono iliyoongolewa, miguu na ndimi zilizobadilishwa, na midomo yao ikiwa imeguswa na kaa la moto kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Watasonga mbele kwenye huduma ya mwalimu, wakisonga mbele na juu zaidi kwa ustadi, wakiipeleka kazi mbele hata kufikia tamati. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.